Wapendwa, ninashukuru Mungu sana. Najua tunaambiwa tunapopeleka ujumbe wa malaika watatu ni vizuri pia kujali maslahi ya wale ambao tunawapelekea ujumbe. Unapoangalia hiyo picha hiyo nyumba, ni nyumba ambayo inaishi watu, na jambo la ajabu ni kwamba kwa uwezo wa Mungu kupitia kwako na kupitia kwa mwingine na kupitia hata kwangu, we can put a smile on the faces of this family. Can you imagine nyumba ambayo inakaliwa na watu, haina mlango, nyumba inakaa hivyo kibanda kama vile unavyoiona. Yaani tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kushikana mkono na kuwajali na kuwashughulikia hawa wapendwa ambao Mungu anawapenda pia. Hebu angalia mazingira ambayo wanaishi, angalia nyumba kama hiyo, ni upande wa nyuma, nyumba inakaa katika hali mbovu, kukinyesha inabidi wahame, wanaenda kwa jirani ili at least wapate hifadhi. Yaani ni jambo la kuhuzunisha sana. Ningependa niweze kuzungumza na wewe kama unaweza kuguswa. Mimi nimepita kwa hii familia nikashikwa na huruma sana na nikaona ni vizuri niweze kushare pamoja na nyinyi ambao mnafuatilia End Time Loudcry TV. Kwa wale ambao wanakumbuka, there is a time sometimes last year but one tuliweza kufanya the same same initiative kama hii ya kujengea familia moja maeneo ya kule Kwale ndani ndani, sehemu inaitwa Ndavaya, na that family iko grateful mpaka wa leo. Hii pia ni familia ambayo tunaweza tukafanya jambo kwa hii familia, at least tukishikana mkono, tukibomoa hiyo mavitu zimewekwa hapo juu, tuweke hata kama ni mabati. Mabati ambayo yanahitajika pale ni mabati kama 16, mabati 16. Tunatafuta miti, tunatafuta nini, hata si lazima atiwekwe simiti chini, sijui floor ama nini, bora tu wapate mahali ambapo wanaweza wakajistiri wakati wa usiku, wakati wa baridi, wakati wa mvua, wakae katika hali nzuri. Can you imagine kuishi kwa nyumba ambayo haina mlango? Hebu piga hiyo hesabu. Wapendwa, nimekuja kwako niwaombe kwa msaada wako, kwa msaada wangu, tukishikana tunaweza tukaweka tabasamu kwa familia hii, kwa watoto hawa na mama ambaye yuko katika familia hii. Bwana akulinde, Bwana akuongoze. Mahali popote utakapoguswa, usikose kuongea nami. Nambari yangu ya simu naiona pale, tunaweza tukawasiliana. Na kwa kawaida mimi chochote ambacho utakachokitoa kwa ajili ya familia hii na kuhakikishia ninakuwa accountable hata kwa ile ya kwanza ambayo mlikuwa mnaangalia. The receipts bado niko nazo hapa, na katika hizo video mkiangalia nilikuwa najaribu kuweka hizo receipts watu wanaiona. Kwa hiyo kama ni chochote utakachokitoa kwa ajili ya hii familia, rest assured kwamba kitafanikisha kazi ya Mungu katika familia hii ili ukapate kumtukuza Mungu katika siku za usoni. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu.